Ya Ngai. Wacha nione wale wanasema tutam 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 tutam. Salala. Endelee nisiendelee? Ile NHIF ya zamani ilikuwa inasaidia Wakenya milioni 8 kati ya Wakenya milioni 55. Tukasema tutabadilisha hiyo mfumo, na hiyo mfumo sasa ni kuhakikisha hatutafanya vile NHIF ilikuwa inafanya, ati ili ujiunge na NHIF huwe na kadi ya matibabu, ati lazima uwe na mshahara ama uwe na biashara ambayo ina mapato ya kutegemewa. Tumesema kila mtu anaweza kuwa mgonjwa, awe na kazi ama hana kazi, awe na biashara ama hana biashara. Ugonjwa hautofautishi. Na ndio unaona tumesongesha na tunaendelea na kusajili watu katika mfumo wa SHA Taifa Care wapate bima ya afya, na leo tumefika milioni 32.3 ya wananchi wa Kenya ambao wamejiandikisha, wako na kadi ya matibabu, walio na pesa, wasio na pesa, walio na kazi, wasio na kazi, wote ni Wakenya na wanahitaji haki yao ya matibabu. Na tukiendelea, tunataka ifikapo mwisho wa mwaka huu tuwe tumefikisha Wakenya milioni 40, na mwaka ujao tufikishe Wakenya milioni 55 ambao wako na bima ya afya. Sijui kama tunaelewana jameni. SHA inafanya haifanyi? SHA inafanya haifanyi? Na mimi nawashukuru hawa CHPs ndio wametusaidia kusajili watu katika SHA. Mmesaidia sana. Congratulations. Congratulations. Na tumesema CHP hoye. CHP hoye. CHP fire. Kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia katika mambo ya kuandikisha na kusajilisha Wakenya. Serikali imeamua pia tuwalipie SHA cover, Taifa Care cover. Hauwezi kuwa wewe ndiye unatetea familia zetu mambo ya ugonjwa, na wewe ukiwa mgonjwa hauna namna ya kutibiwa, ati ni lazima utoe pesa kwa mfuko. Kwa hivyo CHPs wote Rais ameamrisha kutoka Monday wawe na cover ya mambo ya afya. Hao watu watajua hawajui jameni. Wale wanashindana na sisi watajua hawajui. Hey, na unasikia wengine wanasema sijui wataondoa SHA. Ukiondoa SHA ni hawa community health promoters unafuta kazi kama hujui vile unafanya. Nyinyi mtakubali mfutwe kazi? Mtakubali watu wa one term wawafuta kazi? Ukisema utaondoa SHA, hiyo ni kutoa mambo ya CHPs. Kwa sababu ile NHIF haikuwa na uwezo wa kufadhili mambo ya CHPs. So, sio ni mambo ngapi? 5. Ukisahau mambo mingi unataja 2 3. Unataja fertilizer, unataja bei ya kahawa, bei ya maziwa, mbegu ya ng'ombe, unataja mambo ya walimu 100,000, hata ukisahau kila kitu. Si namna hiyo? Unataja mambo ya laboratory 1600, unataja vile wanafunzi wameongezeka katika TTI 297,000 to 718,000, unataja mambo ya university funding, unataja mambo ya community health promoters, unataja mambo mengi ambayo nimetaja. Niendelee nisiendelee? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni Ruto si Ruto? Ni fireman si fireman? Wacha nione salamu ya hey, hey. Leo ndio ile siku jameni. Kumbe leo ndio ile siku. Leo ndio ile siku. Jambo la sita nikiharakisha ni mambo ya kuchunga Barabara zetu na miundo msingi ambayo kwa kizungu tunaita infrastructure, na vile vifaa vinasaidia katika kuleta maendeleo ya nchi. Mwaka wa 2022 wakati tumeingia ofisini, tulikuta ya kwamba barabara zote Kenya zilikuwa zimekwama, na zilikwama 2019, 2018, 2020. Vile uchumi uliharibika, mambo ya corona ikakuja, Kenya karibu ifilisike. Sasa tukakuta madeni, contractors wamewacha barabara 2018, 2019, 2020 wameenda. Tumeng'ang'ana, tumetafuta pesa ya kulipa makontrakta ambao walikuwa wanadai serikali. And I can proudly announce that the government of Kenya has paid all pending bills for road contractors across Kenya. A total of 177 billion shillings has been paid, and all the contractors now are back. Na wale hawajafika wako njiani, kwa sababu hatuna deni hata ya shilingi moja na contractor yoyote wa barabara. Kwa sababu barabara italeta uchukuzi, watu wataleta vifaa vyao sokoni. Ukiangalia kwa kijiji chako ama kijiji ambayo ni next village, kuna mambo ya barabara ambayo imeanza ambayo haikuwapo. Ni kwa sababu serikali ya William Ruto imelipa contractors wote madeni, na sasa zile barabara zilikuwa zimekwama tunaanza kuzitandaza na lami. Kenya ikuwe nchi imeendelea kama Singapore, kama Korea, kama China, kama Malaysia. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Vile vile wakati tumechukua usukani wa serikali, tumekuta ya kwamba wale ambao ni wanabiashara wadogo wa chini huku mashinani, mama mboga, wachuuzi, wanaume na wamama wachuuzi, mahali wanafanya biashara zao ni mahali duni, ni mahali kwa vumbi, ni mahali kwa mvua, ni mahali kwa jua, ni mahali kwa aibu, ni mahali kwa hatari, kwa sababu ni barabarani mahali magari inapita, na saa ingine tunakuwa na ajali za barabara zinaumiza watu, zinaua watu, kwa sababu mahali wanafanyia kazi ni mahali hatari, ni mahali kukinyesha mvua inaharibu mazingira, matope inakuja, jua inawachoma, vumbi ndio hiyo. Unauza nyanya imepigwa na vumbi, mwenye ananunua wengine anaogopa kukuja hapo, mwingine anaogopa maradhi, kwa sababu hiyo nyanya imepigwa na vumbi, iko na matope, iko na germs. Tukasema tutoe mama mboga, tutoe wanabiashara wadogo wadogo kwa aibu ya kufanyia biashara zao katika mahali ambapo hakuna heshima, tuwajengee masoko. Sasa katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko zaidi ya 600 ambayo yanaendelea. Meru County masoko inaendelea, Tharaka Nithi inaendelea, Isiolo inaendelea, Embu inaendelea, Kirinyaga inaendelea, Kitui inaendelea. Hakuna sehemu ya Kenya imebaki, mpaka Mandera, mpaka Kwale, mpaka Busia, mpaka Turkana. Kazi ambayo inaendelea ya kuleta heshima kwa wanabiashara wadogo wadogo inaendelea Kenya nzima bila ubaguzi, bila kujali ni nani alipiga kura, ni nani hakupiga kura, kwa sababu kura ni haki ya mwananchi, na akimaliza kazi yake wale wanapita wanakuwa viongozi wa kila mtu, sio viongozi wa wale waliochagua peke yao. Rais Ruto aendelee asiendelee? Ama nyinyi mnatafuta watu ya ubaguzi? Si wote wanakuwa watoto wako? Ukiwa mbunge, wale walikuchagua, wale hawakuchagua wanakuwa wananchi wako, unawahudumia. Kwa sababu kura ni haki. Kura ni kubembeleza mtu, akitaka anakupatia, akikataa unamwambia ni sawa, utanipatia siku ingine.
Kwani iko shida gani? Hawa watu ya kiherehere wanafanya siasa na kura ikuwe kama ni lazima. Lazima ubembeleze wananchi bwana. Mimi na William Ruto tutakuja tubembeleze wananchi, watupigie kura, tuwaeleze, tuwabembeleze, tunyenyekee, tujieleze. Sio kujipiga kifua hapa na mambo ya bure ati lazima unipigie kura. Kwani wewe ni nani? Waende wasiende? Wapotee wasipotee? Ni bure si bure? Si ni bure sana? Unalazimisha watu wakupigie kura ukiwa nani? Who are you? Si kura ni haki ya mwananchi? Si mwananchi anachagua ule mtu anataka? Hey, it's as simple as that. So sisi tumejipanga vibaya sana. Mimi na William Ruto tumejipanga vibaya sana. Vibaya sana. Vibaya sana. Tuko chonjo, tuko rada. Hawa wanaume wametawala na kudanganya wananchi miaka 4 sasa, kwa sababu tulikuwa busy, tulikuwa kazini ya wananchi, tulikuwa kwa kazi ya kilimo, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya elimu, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Tulikuwa tunatafuta pesa ya kulipa contractors, barabara zijengwe. Tulikuwa tunajenga masoko, lakini mahali tunaelekea sasa ni wakati wa kujuana mbichi na mbivu, na wale ambao ni wanaume na wale ambao ni watu fake, wanajifanya ati ni mashujaa na ni mtu ya makaratasi, mtu bure anajifanya hapa ni shujaa. Tuonane mundu kwa mundu, face to face, man to man, eyeball to eyeball, face to face, tujue nani kiongozi ni nani mtu bure. Na ile itaokoa mtu ni ile kazi alifanya. Wale watu wanaomba viti, kuna mtu hakuwa mkubwa katika serikali? Si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa. Watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Kenya nzima, waeleze project ya barabara, ya soko, ya hospitali, ya shule ile walileta. Na kama mtu hana rekodi atembee, aende akiendanga. Aende akiendanga. Ati upigiwe kura kwa sababu ya kuleta mambo ya ujinga na utoto. Ati ile kazi unajivunia, ati wewe unajiita shujaa kwa sababu ulitafutia rais nickname. Ati hiyo ndio kazi ile ya maana. Si namna hiyo? Alafu mwingine ati anajiita shujaa kwa sababu alipatia deputy president nickname. Kwanza kabisa, mambo ya nickname ni mambo ya watoto wadogo, sio mambo ya watu wazima. Ni kweli si kweli? Mambo ya nickname, tulikuwa tunaitana ma nickname tukiwa lower primary school. Hapo ndio watoto, kwa sababu bado hawajakomaa, sio kwa ubaya, ni vile hawajakomaa. Oh, wanaambia huyu unakaa hivi, oh, unakaa kama sijui nini, wewe sijui nini. Lakini ukianza kukomaa, ukianza kwenda secondary school, mambo ya utoto unawacha. Unaanza kuongea kama mtu mzima. Unaanza kuongea kama kijana ama msichana mtu mzima. Ukiwa mzazi kama mimi sasa, mimi siwezi ongea mambo ya ujinga, siwezi ongea mambo ya utoto, mimi siwezi kuingia kwa mambo ya nickname. Mimi ni kiongozi na mimi ni mtu mzima, mimi ni mzazi, siwezi fanya kazi ya utoto. Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president nickname, akamuita Soprano, ati akapatia sijui nani nickname. My friend, if that is the kind of politics you're bringing, let me tell you, my friend, your days in politics are numbered. I announce to you today, mene mene tekel upharsin.
Your days in politics have been counted. You have been weighed and found wanting. You have been weighed and be found wanting. Your days in politics are numbered. Mene, mene, tekel, upharsin. Out ni nje. Ama namna gani? Si out ni nje. Si out ni nje. Si out ni nje. Aende asiende? Waende asiende? Wangapi wanasema wale hawana rekodi waende, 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 waende? Hey, yeah. Mtu ako na kiburi mingi. Unajua ushujaa wa mwanaume ni ile kazi umefanyia familia yako na ile kazi umefanyia wananchi kama we ni kiongozi. Kwani familia inaongozwa na kifua ama na akili? Wale ambao ni wazee, unaongoza familia kwa kifua ama akili? Unajua vile utakaa na bibi yako, unajua vile utakaa na watoto wako, unajua vile utakaa na majirani wako. Hawa watu walipata nafasi, hawakuwalao wasaidiwe na wazee vile mtu anakaanga na viongozi wale wengine, vile unakaa na baba yako, vile unakaa na mdogo wako. Hawakuingia that school of formation, walikuwa raw material, unfinished product. Wakaenda mahali kubwa, wakaharibu kazi, wakafukuzwa na Kenya. Mimi hata sikuwa hapo siku ya kufukuzwa. Mimi nilikuwa napigana na magaidi kule Lamu, kule Northeastern, kule sijui wapi, hata hii Meru North, hata kule Kerio Valley. Mimi nilikuwa busy, sikuwa nafanya mambo ya siasa. Lakini lazima ujue vile utakaa na bosi yako rais, vile utakaa na wabunge na governors na wananchi, ndio usiletewe matatizo. Alafu sasa watu wakaenda Kenya mzima wakafukuza. Yaani unafukuzwa mpaka na mjumbe wa kwako nyumbani. Ati mimi saa hii hata nikipata matatizo, ati hao wabunge wako hapa, watu ya nyumbani, ati ndio wako mbele kusema nitolewe. Si nitakuwa mtu kumbavu kabisa? Si nitakuwa bure? Hata ukikosa mbali mpaka mtu ya kwako nyumbani anakufukuza. Unafukuzwa na watoto, watu wadogo. Si ungenyenyekea kama baba, kama kiongozi, uongee nao vijana. Uambie unajua, pole mheshimiwa, si kwa ubaya. You are still the boss. You are still the boss. Hata ukiongea hivi, you are still the boss. Oh, kuja babangu, usiniaibishe kijana yangu, unajua mimi ni babako, usinivue nguo mbele ya watu tafadhali. Naomba. Kiongozi akiongea hivi hakuna mbunge ataenda kumsukuma pale. Lakini kujipiga kifua ati nimewapatia wiki 2 mupige magoti ama mwende. Niseme nisiseme? Tujenge soko tusijenge? Tujenge barabara tusijenge? Si hii ni Kinoru Stadium. Ilikuwa imeanza katika utawala uliopita, lakini sasa kuna pahali Kenya kuna stadium 33 ambazo zinajengwa na serikali ya William Ruto sasa hivi. Kiwanja kama hii Wajir, Tharaka Nithi, sijui wapi, Kenya nzima. Na ile kiwanja kubwa iko pale Nairobi inaitwa Talanta Stadium. Kiwanja ambaye haijawahi onekana. Mara ya mwisho Kenya kujenga kiwanja ilikuwa mwaka wa 1987 wakati Mzee Moi alitujengea uwanja wa Kasarani kwa sababu ya All Africa Games in 1987. That is the last time the government of Kenya built an international stadium which meets world standards. 39 years ago is the last time Kenya built an international sports stadium. The next time is this time. William Ruto has built and completed Talanta International Stadium, and All Africa Games inafanyiwa hapa Nairobi mwezi wa Februari next year, na hiyo ikiisha kiwanja itatumiwa na watoto wa Kenya wakuze talanta zao, wakuwe hodari kama vijana wengine. Sio mtoto Lazima, sio watoto wote wanabarikiwa na mambo ya kusoma vitabu. Wengine wamebarikiwa na michezo na mbio na mambo ingine. Hiyo Talanta Stadium ni ya kukuza vipawa vya watoto wa Kenya, waende ulimwenguni wakashindane na wenzao, wapate riziki, wajenge familia zao. Na sio talanta peke yake. Tunajenga stadium zingine 32 katika kaunti zote za Jamhuri ya Kenya. Tutahakikisha kwamba hata zile kaunti zimebaki zitapata stadium, na ndio tunasema William Ruto ni tu, William Ruto ni tu. Wenye wivu ajinyonge, wenye wivu, wenye wivu. Bas, kwa hivyo mimi nilikuwa nataka niwaambie kwa ujumla mahali tumefikisha mambo ya maendeleo, lakini bado hii nchi yetu ya Kenya iko na uwezo wa kukua na maendeleo sawa na maendeleo ambayo yako katika nchi zilizostawi kama Marekani, Canada, Australia, China na Europa. It is possible. And we have committed to make sure that this country reaches first world economic status in the next 30 years. Kenya must change. It is possible. And that is why we have spent 4 years, 5 years laying the foundation for a future better Kenya. And we will be coming back to the people of Kenya next year to ask for a second term so that we can build on that foundation. And even after those 5 years, we will be entrusting the country, the nation of Kenya to reform-minded, policy-driven, idea-driven leaders so that we sustain the momentum of development for a whole generation so that we can transform Kenya into first world status in a single generation. Mimi nimesema hivi, Kenya iko na uwezo wa kupata maendeleo kama nchi zilizostawi kule Marekani, Europa na China. Lakini itahitaji tuwe na msukumo wa maendeleo ambao utakuwa unaendelea kwa zaidi ya miaka 30, miaka 40. Siku hiyo William Ruto hatakuwa rais, siku hiyo hata fireman atakuwa ameretire, lakini Kenya bado itakuwa hapo. So we have a duty to protect the future of the country and to make sure there is continuity. The biggest threat to developing countries, the biggest threat for Africa is policy disruption, where every new administration reverses the gains that they have found so that they can look important. In the process, they disrupt the infrastructure program, they disrupt the health program, they disrupt the education reform program, and that is what puts Africa backward because of policy disruption. Haijalishi nani rais, haijalishi nani naibu wa rais, haijalishi nani governor, maendeleo ya nchi, maendeleo ya taifa lazima iendelee. Ukikuta barabara imejengwa kiasi hii, ongezea. Ukikuta SHA imeanza, ifanye iwe bora zaidi. Ukikuta mambo ya masomo imefanywa, endelea na hiyo masomo. Sio kusema ati mimi nikiingia siku ya kwanza mimi nitatoa hizi vitu zote za Ruto ndio nionekane hata mimi ni shujaa. Sio vitu za Ruto, ni vitu za Kenya. Kwa sababu Ruto is just president for the time being. Kulikuwa na wengine na kutakuwa na wengine. Wacha kuongea mambo ya kiongozi binafsi, ongea mambo ya taifa la Kenya. Ni kweli si kweli? Mnakubaliana na mimi ama niko peke yangu? Mko na mimi ama niko peke yangu? Ya ukweli? Wacha nione wale wanakubaliana na mimi jamani. So hapo ndio tumefikisha. And so nilikuwa nataka ndio tuende tukimalizia sasa. CHP moja Aseme dakika moja tu, aseme kitu nisikie, labda kuna mambo anataka tufanye, mambo ya afya. CHP, one CHP apewe mic, aseme kitu. Anaweza hata kuja hapa. Community health promoter moja akuja hapa karibu na fireman. Ngoja, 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 ngoja wewe. Sema kitu my sister. Sema jina yako. Relax vijana, kidogo tu. Sema kitu na useme jina yako na mahali unatoka.
Afya yetu, afya yetu. Majina yangu naitwa Jacqueline Degi Mochongo. Nimetoka kule Mbeere South na huko tumefanyiwa mambo makubwa sana. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Kindiki si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Mheshimiwa wetu tunakupenda. Ni sababu ya mambo ambayo ametufanyia. Ametuahidi mambo ya kits ambayo tutapata mwezi ujayo. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Tumetendewa mambo makubwa. Tumeanza kulipwa tangu aingie kwa serikali. Tuko na kulipwa pesa ambayo tunaifanyia. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Wakati mwingine hatukuwa tunalipwa, lakini mheshimiwa umetuheshimisha.
Ni kweli.
Tumeheshimika mazinani, tumepewa kits, tumepewa mambo ya kupima pressure, kilo, yote tunafanya, watoto wetu hawagonjeki. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Kindiki si fire.
Fire.
Nione tamu ngapi?
Tam, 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 tam.
Weka bwekse, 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 bwekse.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Fanya fire, fire, fire.
Thank you, thank you very much.
Tunakupenda mheshimiwa.
Asante. Thank you very much. Asante CHPs wetu. We are replacing your kits. The president has also assured you